Kutoka nchini Nigeria kuna taarifa inayosema kwamba polisi wenye msimamo mkali wa dini wameteketeza mamilioni ya chupa za bia huko nchini Nigeria. Hii ni NiaMedia, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi kutoka hapa Tanzania na duniani kote. Taarifa kamili zinasema kwamba polisi wenye msimamo mkali wa kidini katika eneo la Kano huko nchini Nigeria wameteketeza chupa zaidi ya milioni 4 za bia katika msako mkali wa pombe, ambao chupa hizo zilisagwa sagwa ardhini na tingatinga mbele ya umati wa watu waliokuwa wakishangilia kwa kusema Allahu Akbar, yaani Mungu mkubwa. Mji wa Kano ambao una Waislamu wengi huko nchini Nigeria ni miongoni mwa majimbo ya kaskazini mwa Nigeria ambayo yamepiga marufuku pombe chini ya sheria kali za dini ya Kiislamu. Bia zilizoteketezwa zilikamatwa kutoka kwenye malori yaliyokuwa yakitoka eneo la kusini lenye Wakristo wengi. Hii sio mara ya kwanza kwa kufanyika zoezi hili, kwani polisi wa eneo hilo mara kwa mara huharibu pombe na dawa za kulevya, japo uharibifu huu umetia fora kwa sababu umekuwa mkubwa sana kuliko wakati mwingine. Huko Nigeria kumekuwa na matokeo mengi ya watu wameonyesha msimamo yao ya kidini katika majimbo hasa ya Waislamu wengi kwa kuzuia matumizi ya vitu vingi ambavyo vinaonekana kuwa ni vya anasa kama vile pombe, sigara, mirungi na aina nyingine ya madawa ya kulevya. Ili kuendelea kupata habari zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.